Ya hii ni Drama TV Online na mtangazaji wako ni G kama G kwenye mic za Drama TV Online. Na kwenye mic za Drama TV Online hivi punde nataka ni kusogezee taarifa ya hapo jana ambayo imepatikana huko mchini Tanzania mkoani Kigoma katika kambi ya wakimbizi ambayo inaitwa Nyarugusu. Ya kambini humo hapo jana kulikuwa na taharuki kubwa ya maandamano, na chanzo cha maandamano ni kwamba mapolisi waliamka asubuhi kama kawaida yao na kuingia mitaani na kwenda upande wa Warundi na kuanza kuvunja maduka ya Warundi. Hicho kitu kimewasikitisha sana na hawakukipenda kabisa, na wakaanza maandamano. Na taarifa ambayo tumezipokea hivi punde ni kwamba maandamano hayo yameleta vifo vya watu wanne ambao wameripotiwa kufa kabisa, na majeruhi hawajakuwa na hesabu kamili kama majeruhi ni wangapi, lakini kambini kabisa hali sio shwari. Maandamano ni makubwa sana, hali sio shwari kabisa, watu wamejeruhiwa wengi na vifo vya watu wanne vimeshatangazwa ambao wamekufa kabisa. Kwa hiyo chanzo ndo hicho cha maandamano ni kwamba polisi walienda kuvunja maduka ya Warundi na kuchukua vitu vyao. Kwa hiyo ndo chanzo cha maandamano katika kambi ya wakimbizi huko mkoani Kigoma. Kwa hiyo niwape pole tu ndugu jamaa na marafiki ambao wameachwa na ndugu wao ambao wamefia kwenye maandamano. Mungu awalaze mahali pema peponi. Na hii ni Drama TV Online na mtangazaji wako ni G kama G kwenye mic. Na usisahau kusubscribe channel ya Drama TV Online, kushare na kucomment kwa ajili ya kupata update mpya. Kwa hiyo tunasubiri asubuhi, kama kuna kingine ambacho kitajiri basi tutakusogezea kwenye mic za Drama TV Online. Asanteni na Mungu azidi kuwabariki.
Pole mzee, pole. Yaani sehemu ambayo bado kuna risasi haiwezi katoa damu nyingi.
Bado hii muhimu.
Yaani risasi iligonga chini.
Inayotoka ni hii ya humu.
Risasi bado limo.
Ile iliyosikia kwenye chuma ni ntuzeye ni umusenyi wakubisa.
Risasi hii hapa.
Risasi bado
Risasi hii hapa, we iguse hivi hata inasikika na kutingisika inatingisika.
Iliyotoka humu ndio hii ilipitia humu.
Hii imetokelezea huku nyuma hapa ambapo pametoboka pakubwa ndo ambapo imetokelezea, ambapo inaingilia huwa sio pakubwa.
Ndo humu.
Emu gani
Sehemu ambako kuna
Wavuze neza.
Kule inakochomokea ndio inakuwa na shimo kubwa.
Zitano weza.
Na metro.
Metro ni muhimu.
Metro ngapi?
Metro ni wewe kwanza leta ile ni yes. Mambo ya madawa nayo mwachie daktari.
Daktari ameenda kule pharmacy.
Hapo hari mdogo rwakije mu mutwe w'inyene rwafashe uyu
Si jewe nari hanze.
Hari undi mudogo w'akayobero mwari muri hagararanye we muciye ku ruhande.
Je ndakumvise mwibati nyene uyacavuga ati barandase ngira ati rero havuye ngira ngo ntibamurashe.
Ngirane mu mutere.
Eliya yavuze ko bazane ikinokeni.
Lignocaine
Bavuze mpaka muri ntuze muri
Muri maternité ziriyo.
Bagiye kuyitora muri store.